Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Hili soko mimi nimekuwa nikiliona kwenye mitandao, nafurahi nimefika hapa. Ni soko la kisasa. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baada ya soko kuungua tukaa tunajenga lile soko na litazinduliwa wakati wowote, ili limezidi. Ni soko kubwa ambalo linaenda kupokea wafanyabiashara 4,000. Lile la Dar es Salaam pale Kariakoo litachukua wafanyabiashara kati ya 3,000 mpaka 3,600. Kwa hiyo hili ni kubwa, ni soko la kisasa. Lakini kikubwa nimefurahishwa na namna serikali ilivyofungamanisha kituo cha mabasi na soko. Biashara bila mwingiliano hamna biashara. Kwa hiyo watu, mabasi yakija hapa yatachochea biashara, wafanyabiashara watafika haraka na kuondoka katika soko hili wakiwa na uhakika wa usafiri. Lakini nimeangalia miundombinu kwa ajili ya wenzetu mahitaji maalum, walemavu, imezingatiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimeshawishika kwa nini wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM walituagiza tunataka Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Samia leo watangazwe kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi chairman nilikuwa namuuliza, hapa tunaenda ile ni hoteli, ukumbi wa mkutano, maana ni kubwa. Sadifa ametuambia ingekuwa hoteli basi ya nyota 5. Hongereni sana. Na mimi nataka niseme wale Zambarau na akina Omo waje waone hili soko. Waje tu. Waje wapate mahitaji itakapozinduliwa, maana kuona ni kuamini. Wanaobeza maendeleo na kujifanya wana miwani ambao tutawaonyesha kwamba kuna maendeleo makubwa yamefanyika. Niwapongeze Jeshi la Zimamoto, hakika mmekuwa wa mfano kuweza kujenga, kusimamia.
Pia tukitizama kwenye first floor kutakuwa kuna sehemu ya mamalishe kwa ajili ya wafanyakazi wetu wote kula sehemu hiyo. Kuna sehemu za wazi tumeweka kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa kama wanahitaji square mita kubwa za kufanya biashara kama mall, bank zipo juu, tumewawekea huduma hiyo. Pia kuna vyoo jumla katika soko letu hili ni 62. Kwa upande mwingine kuna kituo cha mabasi upande wa pili. Mradi huu ni inajumlisha soko pamoja na kituo cha mabasi. Kituo cha mabasi tunategemea kuchukua mabasi 110 kwa wakati mmoja. Kwa hivyo pia kutakuwa na huduma na vyoo pia tumewekea vyoo vipo 24 na vyoo vipo 24 pamoja na maduka sehemu ya kituo cha mabasi.
Nimefurahi kuwa sehemu ya watu waliofika katika shule hii. Nimefika hapa katika shule hii, skuli ya aina yake ambayo imejengwa kwa teknolojia ya kisasa. Ujenzi huu sijauona kwingine, nimeona huku Zanzibar. Shule hii imejengwa kwa vyuma, ina madarasa 29, ina maabara ya kisasa, ina kompyuta, ina kila kitu. Shule hii ni ya mfano. Ujenzi mkubwa Kwa gharama ndogo na kwa haraka zaidi. Nimeambiwa bilioni 8.3, lakini jengo hili ungelijenga kwa kawaida, kwanza lingechukua muda mrefu na fedha nyingi zaidi. Piga makofi kwa Dr. Hussein Mwinyi. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Shule kama hizi zinazojengwa sasa unazikuta Ulaya, kama Ulaya zina kila kitu. Wengine tumesoma shule sisi, ikigongwa kengele unatokea dirishani, mwalimu anatokea mlangoni, na wala usikilizi matangazo, huko huko umeshaondoka. Lakini leo shule ina feni, ina tiles. Si tulikuwa tunakaa 200, 150, hata mwalimu akiulizwa unamjua mwanafunzi huyu wa kwako, hamjui.
Hii ni sehemu ya mikakati ya serikali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia inalenga kupunguza tatizo la msongamano wa wanafunzi. Na Mheshimiwa, Zanzibar tuna changamoto kubwa ya double shift. Watoto wetu huwa wanaingia skuli mchana na asubuhi. Kwa hiyo ujenzi wa skuli za aina hii utatuharakisha kutimiza yale malengo yetu ya kuhakikisha watoto wetu wote wanaingia katika shifti moja tu ya asubuhi. Ujenzi huu Mheshimiwa ulianza Mei 2023 na ulikamilika Disemba mwaka huo huo 2023, na ni wa teknolojia ya kisasa, na hii ilikuwa tunasema ni pilot school. Kwa mara ya kwanza Zanzibar tumejenga skuli hii kwa kutumia teknolojia tunasema ni steel structure. Na mradi huu ilikuwa ni tanki, manake tunakabidhiwa jengo tunakwenda kutumia, ni full furnished, kila kitu kiliwekwa. Thamani ya ujenzi ni euro milioni 3.1 ambayo kwa sasa hivi exchange rate ni kama bilioni 8.3. Jengo hili Mheshimiwa lina jumla ya madarasa 29, lina maktaba, kuna chumba cha maabara, hata kama ni ngazi ya primary, lakini serikali sasa hivi kwenye kila jengo ambalo linajengwa kuanzia primary schools mpaka secondary inazingatia pia uwepo wa maabara za sayansi.
Na hapa tulipo tuko katika skuli ya Fuoni, miongoni mwa skuli mpya kabisa za kisasa ambazo zilijengwa kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni miongoni mwa miradi ya mikakati ambayo serikali ilidhamiria kwa maelekezo ya chama kujenga ndani ya wilaya yetu hii ya Dimani kichama na Magharibi B kiserikali. Mheshimiwa, katika jimbo hili la Fuoni, Mwenyezi Mungu katujalia tuna idadi kubwa ya watoto. Awali darasa moja lilikuwa linachukua wanafunzi 150 mpaka 200. Na hivyo kulikuwa na msongamano na wakati mwingine ilikuwa inachangia katika ufaulu mbaya wa wanafunzi wetu. Lakini pia tulikuwa tunawatwika mzigo mkubwa sana walimu. Darasa moja tulilazimika kuweka walimu wawili, mmoja kutuliza wanafunzi na mwingine kufundisha. Sasa Chama cha Mapinduzi kilielekeza kwamba lazima turudi kwenye utaratibu wa awali, angalau darasa moja libebe watu 45 ili waweze kupata taaluma vizuri.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.